Shughuli za kawaida zinaendelea kurejea hapa nchini ikiwa siku ya pili ya maandamano. Biashara nyingi zikionekana kufungwa, magari ya umma yakibaki katika maeneo salama kama vile vituo vya mafuta.
Naona kwamba maandamano ya Migori leo hakuna watu barabarani, ila biashara zote zimefungwa na maaskari wako chonjo. Mwa vijana wenye waliwahi hapa asubuhi, maaskari walikuja wakawatawanya, na hata saa hii bado tunasikia kama tear gas inalia. Inamaanisha kwamba maaskari wameweka ulinzi nzuri kwa vijana ambayo wanaweza wakafanya vitendo ambazo hazieleweki.
Polisi walifanikiwa kuondoa vizuizi vya mawe na magurudumu yaliyokuwa yamewekwa barabarani na waandamanaji kwa lengo la kupoza usafiri katika barabara kuu ya Migori kwenda Kisii na Isebania, huku wakikabiliana na waandamanaji wachache waliojitokeza.
Uko mzima?
Hata hivyo, wananchi wanaendelea kuomba kufanya maandamano ya amani, baadhi yao wakizidi kulalamikia ughali wa maisha na kuwaomba maafisa wa polisi kuwaruhusu kuendelea na maandamano yao kwa amani.
Mpaka bei ya unga irudi wapi? Chini. Bei ya sukari? Chini. Bei ya mafuta? Chini. Sasa tunasema tutaandamana, hatutachoka, hata warushe tear gas, warushe risasi, waue watu wangapi? Shida sio Raila, shida ni wananchi.
Mimi naomba wenzangu wafanye maandamano ya amani. Hii maandamano tutafanya kwa sababu hii maandamano si ya ODM wala Raila. Hii kitu inahusu raia ya Kenya wote, kwa sababu maisha imepanda, kila kitu imepanda. Sasa tunataka mabadiliko, bei ishushwe, kila kitu ishushwe, sio mambo ya Raila sijui nini. Tunaomba polisi wasitupige na risasi. Pia waandamanaji tunawaomba wasirushe mawe kwa polisi, wasivunje mali ya wengine.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, maafisa wa polisi walifungua barabara kuu ya Malindi kwenda Mombasa kuwezesha shughuli za usafiri, huku wakionekana kupekua magari kuhakikisha usalama unadumishwa, shughuli za kawaida zikionekana kurejea. Ruth Ndanu, Undugu TV.